Katika kundi lao wanashika nafasi ya pili wakiwa na pointi 6 katika michezo mitano waliocheza. Huu ni wastani wa kupata pointi 1 katika kila mchezo. Ni wastani huo tunasema hivyo kimahesabu.
Naam. Yes, upo sahihi.
ASEC Mimosas wameshafuzu hatua hiyo wakiwa na pointi 11. Simba na Wydad, shughuli iko hapa. Na Simba na pointi 6, Wydad ana pointi 6. Katika nafasi ya tatu anayeburuza mkia ni Jwaneng Galaxy. Hatima yao itajulikana baada ya mechi ya mwisho. Mimi najiwekea hivyo kwamba hatima ya mnyama Simba kufuzu katika hatua ya robo finali itajulikana katika mchezo wa mwisho. Wanacheza na Jwaneng katika dimba la Benjamin Mkapa Tigana.
Upo sahihi kwa 100%. Mechi ya mwisho itakuwa na hatma ya Simba Sports. Results ya kushinda itamfanya apite moja kwa moja, kitu ambacho kitakuwa kizuri sana. Kwa hiyo huwezi kusema lolote au kabla ya mchezo wenyewe husika.
Maana kuna watu wameshajiwekea kabisa, yani siku ile walikuwa wanacheza Jwaneng na Wydad.
Wydad.
Baada ya Wydad kupata goli, washabiki wa Simba wamefurahia, wamenyanyuka, wanafurahia. Sasa unajiuliza nini ambacho kinaweza kutokea katika mechi za mwisho. Na sasa safari hii michezo katika ligi mbalimbali barani Afrika mambo hayatabiriki, unajua.
Na si
Unamdhania ndiye anakuwa sie, unamdhania sie anakuwa ndiye.
licha ya pointi nilizungumza wiki iliyopita kuhusiana na kundi la Simba, timu dhaifu ni Jwaneng.
Ni Jwaneng.
Yes, lakini huyu mtu aliwahi kutibua sherehe ya Simba hapa. Na kama Simba Sports kwa maana players hawatajengwa vizuri kisaikolojia, mchezo ule uwe umemaliza muda wake, kikikaa kile kitu kichwani kinaweza kuja kuathiri kwenye matokeo. Lakini tuseme pia mchezo wa mpira wa miguu kwa sababu ni mchezo wa ushindani, lolote linaweza likatokea. Bahati nzuri pekee alionayo Simba Sports, kama anapata matokeo ya moja kwa moja kwenye ule mchezo ya ushindi, aangalii matokeo mengine.
Ndio, ya ushindi.
Hapo sasa ndo anatakiwa yeye kujipambania kwenye nafsi yake.
Ya rabi nafsi yangu.
Yes, ukiangalia kundi la Yanga ambao wamekwisha kwenda, kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanapaswa kukunja vidole kwamba fulani akisare na huyu akitokea hivi naondoka mimi. Yanga akajitegemea kwenye mchezo.
Tukiwaki tukishinda wakitoa sare.
Tukishinda, yes. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo Simba na nafasi kwa sababu anajipambania mwenyewe kwenye huo mchezo bila kuangalia dots nyingine.
Sasa tuangalie nafasi yao ya kufuzu katika hatua ya robo finali kupitia mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo ambao mpaka hivi sasa wanaujadili huko alipo, na Benchikha anasema niachiane mimi, kila kitu kitakwenda sawa bin sawia kabisa. Huruma, kwa namna gani wanaweza wakafuzu regardless kwamba matokeo mengine yatakuwaje, na mwisho wa siku ushindi ndio ambao unahitajika.
Ya ushindi unahitajika na Simba hii mechi wataenda kushinda. Yes, wataenda kushinda kwa sababu ya quality of course wako nayo, wana better quality kulikoni Jwaneng. Na hata ukiangalia kwenye mechi ya mkondo wa kwanza, mpaka leo bado tuko tunajiuliza kwamba Suhai mnyama Simba kwenye hii mechi ameondoka hajafunga goli.
Ndio,
Unaelewa? Kwa sababu nafasi ambazo wametengeneza zilikuwa ziko nyingi sana. Simba alikuwa better team all over. So I believe mechi ya Jumamosi ni mechi ambayo Simba wanahitajika kushinda, na naona wanahitajika wataenda kushinda kwa sababu ukiangalia kwenye kundi lao linamwacha Simba asiwe na option,
zaidi ya kushinda.
asiwe na option zaidi ya kushinda.
Kushinda.
Na wasiende na hiyo mentality kwamba hii mechi wameshashinda. Lazima wajue kwamba kuna mechi ambayo wanapaswa kucheza, ziko dakika 90 ambazo wanapaswa kwenda kucheza ndo wajihakikishie huo ushindi, kwa sababu kile ambacho Tishatiga ametoka kukumbushia kwenye hii misimu minne ya dominance ya Simba, misimu miwili hawakuweza kwenda robo finali, wamekwenda finali mara tatu, lakini kuna misimu miwili ambayo Simba alishindwa kuqualify kwenda robo finali na aliishia kwenye raundi ya kwanza, akaishia kwenye raundi ya pili. Kwenye raundi ya kwanza aliishia wakati anafungwa na Rudi Songo kama mnakumbuka.
Ndio.
Yes.
Kwenye raundi ya pili aliishia wakati anafungwa na Jwaneng hapa.
Jwaneng. Yeah.
Tena mechi ya kwanza alishinda ugenini bao 2-0. Akaja hapa akafungwa. So that's football, na nafikiri hiyo Simba inaweza kuwajenga kuelekea kwenye huu mchezo kwamba hawezi kudharau kwa sababu ni wanaume 11 versus wanaume 11.
Sawa.
Yeah.
Na Tigana, kwa nini mashabiki wengi wa Simba wana matumaini makubwa sana kuelekea katika mchezo kwamba tunaweza kutoboa, tutafunga Jwaneng Galaxy na kusonga katika hatua ya robo finali, licha ya kuwa na historia huko nyuma kwamba Jwaneng ni miongoni mwa timu ambazo ziliwazuia Simba kufika pale ambapo walikuwa wanatamani kufika?
Wanacheza nyumbani kwenye mechi ambayo ni ya maamuzi. Hivi vitu wakiunganisha wanaona kwamba wanastahili kushinda, na ndio maana tunawapa kiburi kwamba situation imekuwa rafiki na sisi, tunamalizia nyumbani, tunamalizia na timu ya kawaida. Tuashumu watu kama wale ASEC Mimosas walioko kwenye kundi. Mechi ya maamuzi kama hii, ASEC hajapata nafasi na anacheza Tanzania, ingeweza kuwa challenge, au nje ya wao mshiriki mwingine kwenye kundi, si ndivyo, ambaye angekuwa na uimara ndani ya pitch, alafu unamaliza naye kwenye mechi ya kuamua, ingeweza ikawa ngumu.
Ndio.
Kwa hiyo kila wakiangalia hivyo, alafu pia ili tusisahau pia hata baada ya kupoteza katika miaka miwili iliyopita dhidi ya Jwaneng, imewapa tahadhari na ile kisilani na kisasi all the time kwamba tunapocheza na hawa ni wapinzani wetu. Kwenye football tumeondoka kwenye neno adui, sasa tuko kwenye mpinzani. Hawa ni wapinzani wetu wa kudumu.
Sawa. Nimeuliza hivi pia kwa sababu ukiangalia pia level ya ushindani wa Simba bado haijawa stable kama ambavyo tulikuwa tunaijua Simba ya misimu minne iliyopita. Ona ambavyo wana struggle katika eneo lao la mwisho la kumaliza mashambulizi. Mwangalie Fred Michael, tulizungumza hapa. Mwangalie Pa Omar Jobe walichokifanya katika mechi iliyopita. Yaani bado haijaimarika yani. Kwa hiyo ndio maana yani najaribu kujiuliza kwa nini Simba wana matumaini makubwa, lakini ukiangalia pia sawa, timu inaendelea kuimarika kidogo kidogo, eneo la mwisho bado limeonekana kuwa tatizo Oruma.
Yeah, eneo la mwisho bado limeonekana ni changamoto, na kwa mfano kwenye mechi iliyopita nafasi ambayo alipata Sadio Kanouté, ile nafasi ambayo kikawaida unapaswa kuweka mpira nyuma wavu, kwa sababu golikipa wala hakuwepo.
Kanuti.
Yaani nyavu zilikuwa ziko zinamtazama Sadio Kanouté, mpira akaweka nje. Ya, lakini nafikiri kwa sababu pia kuna maingizo mapya kwenye kikosi, tena maingizo yameingia kwenye wakati muhimu sana wa msimu. Yaani mambo yameshakaa vizuri, mnaenda kupigania vitu vya msingi kwenye msimu. Unaozungumzia kwa mfano Babacar Sarr ndo ameingia kwenye kikosi, uti wa mgongo wa timu pale eneo ambalo wanacheza. Lakini pia kwenye sehemu ya striking wameongeza mshambuliaji. So huwezi kuona timu ambayo inacheza kwa ile chemistry na intensity ya kuvutia, kwa sababu bado unaona kuna mtu mmoja mmoja, bado timu haijaungana vizuri as a team. Umeelewa? So lakini nachokiamini kuelekea kwenye hii mechi, pamoja na hiyo quality ambayo Jwaneng wako nayo, kwa sababu tusiwadharau Jwaneng.
Yes.
Jwaneng ukiangalia alikwenda away kushinda dhidi ya Wydad, sio mechi ambayo iliwashangaza watu wengi sana.
Yani hiyo ilikuwa ni mbuzi kamng'ata mtu, matukio nadra kutokea.
Umeelewa? Lakini
Na hata juzi wamepoteza, unajiuliza wamepotezaje dhidi ya Wydad? Namna gani wamepoteza?
yes, wamefanya.
Attempt ngapi wamefanya?
Lakini kabla ya mechi ya Jwaneng, angalia pia walivyofuzu kwenda kwenye hatua ya makundi. Walimtoa Orlando, unajua eh?
Yes.
Walimfunga Orlando nyumbani.
Na sare moja.
Yes, na Moreno akawaambia kabisa Orlando, mimi nakuja South Africa, South Africa ni nyumbani, nakuja kufuzu, nyinyi hamwezi kunitoa. Umeelewa? Akafunga bao 1-0, wakaenda kwenye penalty shootout, waka qualify. So ni timu ambayo haitabiriki. Ni timu ambayo haitabiriki, lakini Simba kwa mazingira ambayo yapo tayari Young Africans ameshakwenda robo finali. Unajua kwanza hiyo ni pressure ambayo inaongezeka automatically.
Yaani imekuwa motivation moja kwa moja.
Yaani imekuwa ni motivation ya automatic motivation.
Ndio.
Yaani kwamba Simba they have to win hiyo mechi. Yaani inyeshe mvua lije jua. Kwa sasa tambo ambazo zinaendelea mitandaoni, Simba wanaziona. Na of course na wenyewe wanajaribu kuzijibu kusema sisi kwenye hatua hii ya robo finali ni kitu cha kawaida. Lakini hemu fikiria inafika siku ya Jumamosi Simba haja qualify. Of course ni kitu ambacho hatukiombei, lakini hemu jaribu kufikiria hiyo kitu. So nafikiri
Na nilikwambia kwamba kuna mkutano na waandishi wa habari unaoendelea hivi sasa kati ya Simba kuelekea katika mechi yao hiyo, na labda nikupe dondoo kwa kile ambacho wamezungumza hapo, nikisoma kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram.
yeah.
Wanasema mgeni rasmi katika mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy ni Henock Inonga Baka, sababu ndio mchezaji pekee katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambaye ameifikisha timu yake ya taifa kwenye nafasi ya 4 kwenye AFCON 2023 Tigana.
Kwenye ile mechi ya Dala mgeni rasmi alikuwa Kibdi.
Alikuwa no.
Alikuwa Kibu Dennis.
Dennis.
Kibu Dennis eh? Okay, sawa. Basi Ijumaa hiyo siku fulani hiyo mgeni rasmi anakuwa Inonga. Hii ni vice versa tu ile ya ile Pacome Day, sijui Aziz Ki Day, si ndio eh?
Pacome yes. Kitu ambacho nakubaliana nacho kwa 100% ambacho akihitaji darubini kukikuza ni Inonga alicheza kugombea mshindi wa tatu. Hilo nakubaliana nalo asilimia, halina shida, kwa maana ya kwamba ni mchezaji ukanda wa Afrika Mashariki aliyecheza mpaka kugombea mshindi wa tatu.
Wala haina shida.
Hilo nakubaliana.
Ndio.
Mengine tuyaweke kipoa mpaka mwisho wa mashindano.
Alicheza mpaka mwisho wa mashindano.
Sawa, tulikuwa tunazungumza hapa mapito ambayo wamepitia Young Africans katika michezo mbalimbali, katika maisha yao ya kawaida kutoka kutembeza bakuli mpaka hivi sasa wakiwa ni matajiri, lakini bila kumsahau kumshukuru mmoja kati ya viongozi pekee katika soka la Afrika ambaye alimaliza utawala wake kukiwa na pesa benki kwenye akaunti ya klabu, marehemu Iman Madega.
Madega.
Yes, ndio kiongozi pekee katika hivi vilabu vya Simba na Yanga ambaye yeye wakati anamaliza muda wake aliacha pesa katika akaunti ya klabu. Najiuliza sasa hivi wanashindwa wapi? Nini ambacho kinawatatiza?
Lakini Fatma, pia kwenye hizo pongezi tusiache kuwapongeza viongozi wa Young Africans ambao walipita.
Walipita.
Dr.
Lloyd Nchunga.
Mbete, Dr.
Lloyd Nchunga.
Mbete, yani nasema kabla ya uongozi huu.
Okay.
Yes, Dr. Mbete Mshindo Msolla nafikiri alitengeneza mazingira mazuri sana ya viongozi wengine kuja kutake over kwenye nafasi yake, kina Mwakalebela. Yeah.
Sawa.